Mradi huu wa Membe ni mmoja na wala sio mkubwa, iko miradi mikubwa sana kama mkuu wa mkoa ameeleza. Kwenye wilaya tu hii peke yake ya Chamwino kuna mradi huu hapa, kuna mradi wa Chilangali, kuna mradi wa Ndogoe kule jimbo la Mvumi kule. Ni miradi mikubwa sana, na lengo la Mheshimiwa Rais kwenye miradi hii ni kutaka sisi kama taifa tuwe na usalama wa chakula, lakini kikubwa zaidi anataka Watanzania wote wakiwemo wananchi wa kata ya Membe tarafa ya Chilonwa walime kwa misimu yote. Yaani hamna cha kulima msimu wa mvua peke yake. Mradi huu utakapokamilika na uhakika ndani ya muda mfupi ujao mpaka mwakani mwezi wa pili, tunataka wananchi nyinyi muwe mnafanya shughuli za kilimo mara mbili mpaka tatu kwa mwaka, yaani msio na shughuli moja. Na hii ndio njia pekee ambayo itatusaidia sisi kama taifa kuongeza pato la taifa, lakini vile vile pato la mtu mmoja mmoja. Lakini mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hautakuwa tu kwa ajili ya kilimo peke yake. Wafugaji watajengewa, tunawajengea banio kule, kwa maana birika kwa ajili ya kunyweshea mifugo yao. Tutafanya shughuli za uvuvi hapa, maana yake tutafuga samaki wa kutosha, na kwa ukubwa wa bwawa hili lenye ujazo wa lita bilioni 12, maana yake tuna uwezo wa kulisha samaki hata mkoa wa Dodoma, tukiwasaidia watu wa bwawa la Mtera.
Sisi mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Naibu Waziri, utakuwa unafahamu, imekuwa ni kati ya mikoa kwenye historia ile ya kuomba chakula miaka mingi. Tukikaa hata sasa hivi tunaongea, wananchi wanasema tunaomba chakula cha bei rahisi au chakula cha msaada, kwa sababu ya mvua chache ambazo zimekuwa zikinyesha kwenye maeneo mengi ya mkoa wa Dodoma. Ni miezi miwili, lakini pia mvua zenyewe ni chache. Haya yanayofanyika katika mkoa wetu ni mapinduzi makubwa ambayo kwanza yanaenda kuondoa njaa kwa mkoa wa Dodoma, pili yanaenda kuondoa tatizo la lishe na udumavu kwa mkoa wa Dodoma, tatu inaenda kuwa ni chanzo cha uchumi kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma mmoja mmoja, lakini pia chanzo cha uchumi kwa serikali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono haya makubwa ya kimapinduzi ambayo yametufanya na sisi Dodoma sasa hivi tukiongea tunasema na sisi tutakuwa tunauza chakula. Ile lugha mnayoongea Wizara ya Kilimo, anayoongea Mheshimiwa Rais, na sisi tunaiongea kwa ni sehemu ya hicho chakula kitakachouzwa Afrika, ni sehemu ya kutoa chakula maeneo mengine.
Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri amesema hapa kwamba wanaangalia kwamba bwawa hili litumike kwa ajili ya kilimo. Hawatakuwa watu wa Mwanza au watu wa Morogoro watakaofanya shughuli, itakuwa ni nyinyi wananchi wa Membe. Mimi niwaombe sana, shirikianeni na serikali. Na sisi kama wajumbe wa kamati ya bajeti, Mheshimiwa Naibu Waziri, tuhakikishe kwamba tupo tayari kuungana na nyinyi kuisaidia wizara hii ili miradi yote mikubwa kama hii iweze kufanya kazi na wananchi wa Tanzania waweze kunufaika. Tunao wajibu mkubwa wa kuona kwamba fedha ambazo bunge limeridhia zinafanya kazi. Kama ulivyosema awali Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba tupo katika ziara ya kukagua miradi takribani 8, ziara ambayo imeanza Dodoma leo, tutamalizia na mkoa wa Mbeya. Ndugu zangu wa Membe, ujio wetu hapa una dhamira pia kuwasaidia nyinyi. Haikuwa bahati mbaya hata kidogo. Mradi huu ambao unajengwa katika eneo lenu una dhamira ya kuinua maisha yenu nyinyi watu wa Membe. Mheshimiwa Naibu Waziri, binafsi kwa niaba ya wajumbe wa kamati ya bajeti, tumeridhika na shughuli ambazo zinazoendelea hapa. Kiasi cha fedha ambacho kimetumika hakika kina reflect kwamba kazi mnaisimamia. Mimi nikupongeze wewe Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na mkurugenzi wetu wa umwagiliaji na watumishi wote ambao mmesimamia mradi huu. Na sote tunaamini kabisa kwamba mapinduzi ya dhati ya uchumi wa nchi yetu yataenda kwenye kilimo. Tunataka tuondokane na kile kilimo cha kutegemea mvua. Nyinyi wananchi ni mashahidi kwamba eneo hili limekuwa na maji mengi sana, lakini miaka takriban 100 au zaidi Maji haya yamekuwa
Tumekwenda Membe kwenye bwawa ambalo limeshafikia asilimia 85, ambalo ni bwawa kubwa litakalohudumia wananchi wa eneo la Membe, na sasa tumekuja Chinangali kwenye mradi ambao utahudumia vijana wale ambao ni wa BBT katika maana halisi ya uzalishaji. Miradi yote miwili inaenda vizuri sana na utekelezaji wake unaenda vizuri na hakuna matatizo yote ambayo tumeyapata katika utekelezaji. Waheshimiwa wabunge wa kamati ya bajeti wamefurahishwa na utekelezaji huu na wamepongeza Tume ya Taifa ya Umwagiliaji na Wizara ya Kilimo kwa usimamizi mzuri. Kwa kazi inaendelea vizuri.